Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelijibu jeshi la polisi ambalo hiyo jana lilitangaza kupiga marufuku maandamano yote ya wafuasi wa Chadema ya kutaka kumpokea makamu mwenyekiti wa Chadema bara kwa maana ya Tundu Lissu. Katika chapisho lililochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter na katibu mkuu wa Chadema Taifa John Mnyika ameandika: ratiba ya Tundu Lissu homecoming ni ile ile tarehe 27 Julai 2020 saa 7 na dakika 20 mchana. Kumpokea airport Dar es Salaam ni uhuru wetu na haki yetu. Tarehe 28 Julai 2020 atakwenda kumwaga Mzee Mkapa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na upendo, utu, haki, hekima, umoja na amani. Mnyika anaandika tweet hii kwamba ratiba ya Tundu Lissu homecoming ni ile ile tarehe 27 Julai 2020 saa 7 na dakika 20 mchana. Kumpokea airport Dar es Salaam ni uhuru wetu na haki yetu. Tarehe 28 Julai 2020 atakwenda kumwaga Mzee Mkapa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na upendo, utu, haki, hekima, umoja na amani. Majibu hayo ya John Mnyika yanakuja masaa machache tu tangu jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake nchini anaitwa David A. Misime kusema kwamba nchi yetu sasa hivi inashughulika na jambo moja kubwa la kuomboleza kifo cha rais wetu mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa, na hatutegemei na wala Watanzania hawategemei kuona mtu yoyote anakosa busara na kuanza mambo mengine yaliyo kinyume na sheria, kanuni na taratibu za nchi. Sasa nakupa nafasi ya kumsikiliza David Misime alivyoongea, lakini baadaye pia nitakupa nafasi ya kumsikiliza Benson Kigaila ambaye yeye ni naibu katibu mkuu wa Chadema Bara. Umsikilize namna ambavyo alitangaza kwamba wafuasi wa chama hicho wataunganika katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kumpokea Tundu Antipas Lissu.
Kwenye mitandao ya kijamii tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema wakihamasisha wananchi kutoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini kujikusanya tarehe 27 mwezi huu wa 7 2020 kwa ajili ya kumpokea kiongozi mmoja wa chama hicho anayetarajiwa kurejea nchini kama wanavyoelezana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kurejea nchini kwa Mtanzania yoyote ni haki yake, na ni kwa sababu nchi yetu iko salama sana kwa maisha ya Watanzania na wageni wote wale wanaotembelea nchi yetu. Jeshi la Polisi tumefuatilia Tanzania nzima kuona kama kwenye vituo vyetu vya polisi kuna taarifa au notice ambayo imefikishwa kwa ajili ya kujulisha kusanyiko hilo wanalotarajia kufanya tarehe 27 mwezi wa 7 2020, lakini hakuna kitu kama hicho. Jeshi la Polisi tunatoa wito kwa wale wote ambao wanaendelea kuhamasisha ili kukusanyika tarehe 27, wajue wanakwenda kinyume cha sheria, kanuni na taratibu za nchi, kwa sababu sheria inaeleza wazi unavyoitisha mkusanyiko la aina hilo ufuate taratibu zipi. Aidha, tumeona pia kwenye mitandao hiyo ya kijamii kwa baadhi ya wanaojiita viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini wakihamasishana kwamba tarehe 27 mwezi wa 7 2020 wagome kuingia madarasani, lakini pia waandamane kwa kile walichokiita kwamba ni kuilazimisha bodi ya mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu kurejea masharti kati ya serikali na wanafunzi wanaonufaika na mikopo wanayopewa na serikali. Wakati jeshi la polisi linaendelea kufuatilia wanaosambaza ujumbe huo, tunatoa wito kwa hao wanafunzi wahakikishe kwamba wanafuata sheria, kanuni na taratibu. Kama kweli jambo hilo lipo, wafuate sheria, kanuni na miongozo ya vyuo vikuu vya kutatua Migogoro badala ya kufuata taratibu ambazo hazina baraka za kisheria za nchi yetu. Aidha, watambue kwamba jeshi la polisi halitasita kumchukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi kwa yeyote yule atakayevunja sheria za nchi. Pia ifahamike, hivi sasa taifa letu tunalo jambo kubwa moja tu tunaloendelea nalo hivi sasa la kuomboleza kifo cha mpendwa wetu Rais wa serikali ya awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Na jeshi la polisi halitarajii na wala wananchi wa Tanzania hawatarajii mtu yoyote yule kukosa busara katika kipindi hiki na kuanzisha mambo mengine ambayo yako kinyume na sheria. Lakini pia nitoe wito kwa wale viongozi ambao kila mara wana nia ovu ya kuchafua taswira nzuri ya nchi yetu kwa kuitisha mikusanyiko na maandamano ambayo hayafuati sheria, ili vyombo vya dola vikiingilia kati waonekane kwamba uhuru wa wananchi unaminywa. Tutoe wito waache nia hizo ovu, kwa sababu sheria itachukuliwa kwa mtu yoyote yule, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kila mmoja afuate sheria, na chombo chochote cha dola hakimfuati mtu yoyote yule ambaye anayetekeleza sheria, bali yule anayevunja sheria. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kurejea kwa makamu wa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu. Mmesikia na imesemwa mahali kadhaa kwamba Lissu ambaye amekuwepo nje ya nchi kwa miaka mitatu sasa, Lissu ambaye aliondoka Tanzania baada ya shambulio la risasi mjini Dodoma saa 7 mchana Area D kwenye nyumba ya makazi ya viongozi Dodoma, aliondolewa kwa ndege ya wagonjwa kumpeleka Nairobi. Leo ni mwaka wa tatu, anarejea baada ya kupona kikamilifu. Anarejea tarehe 27 siku ya Jumatatu, atafika Dar es Salaam. Kwa ajili hiyo, kwanza tunachukua fursa hii kuwaalika Watanzania, kwanza kuwataarifu kurudi kwake kwamba tarehe 27 atafika Dar es Salaam. Sasa kwa sababu ya kurejea kwake, tunawaalika Watanzania, wanachama wa Chadema, viongozi wa Chadema mahali popote walipo, wapenzi wa Chadema na Watanzania kwa ujumla wake, tarehe 27 tutakutana uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa chama taifa upande wa bara. Tunakwenda kumpokea Lissu kwa sababu ni kiongozi wetu. Tunakwenda kumpokea Lissu kwa sababu aliondoka Tanzania, hakwenda Ubelgiji kwenda kutafuta kazi, hakwenda Ubelgiji kwenda kutalii. Amekwenda Ubelgiji na amekaa nje ya nchi miaka mitatu akiuguza majeraha, majeraha ambayo hakupata ajali ya gari, majeraha ambayo hakuanguka juu ya mti akiwa anafyeka, majeraha ambayo aliyapata kwa kupigwa risasi na watu ambao mpaka leo wanasemekana wasiyejulikana. Amepigwa risasi kwa namna ambayo haijawahi kutokea kwenye historia ya Tanzania. Amepigwa risasi mchana Dodoma, amepigwa risasi akiwa bungeni Dodoma. Anarejea baada ya miaka mitatu kwa uweza wa Mungu. Tunakwenda kumpokea ili kuonyesha shukrani kwa Mungu ambaye amepigania maisha yake katika mazingira ya kawaida ambayo hakuna ambaye angeweza akajua kwamba Lissu atarudi akiwa hai. Kwa uweza wa Mungu anarudi tarehe 27 akiwa anatembea kwa miguu yake miwili, akiwa na akili timamu, kinyume na alipoondoka siku ile kwa tuliyemuona, alikuwa ni Lissu ambaye ulikuwa hujui kama yatafika masaa mawili akiwa hai.
Alikuwa mwili wake haukuwa umetobolewa tu, ulikuwa umefumuliwa. Maana yake tunavyojua, mimi ni kati ya watu wachache waliyefika na kuona lile gari lilivyokuwa limepigwa risasi baada ya tukio lile, tukiwa tunaenda kutoa mizigo yake iliyokuwa kwenye gari. Tukisema Lissu alilengwa na risasi 38, ni matundu ya risasi yanayohesabika kwenye gari.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.